ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia sifatul mar'ati salihati, sifa za mwanamke aliyekuwa mwema, sifa za mwanamke ambaye ni mcha Mungu, mwanamke ambaye mwenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Fakad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwani hakika amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, fi bayani sifati almar'ati salihati, katika kubainisha, katika kupambanua na katika kuweka wazi sifa za mwanamke aliyekuwa mwema, mwanamke aliyekuwa mcha Mungu, mwanamke mwenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-dunya mata'un, dunia ni starehe, wa khairu mataiha, na ubora wa starehe ya dunia, almar'atu salihatu, ni mwanamke mwema, mwanamke mcha Mungu, mwanamke mwenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Allati, mwanamke ambaye kwamba idha nadhara ilaiha, pindi mwanamume anapomuangalia mwanamke huyo, sarratuhu, anafurahishwa naye. Wa idha ghaba anha, na pindi anapokuwa mbali na mwanamke huyo, Hafidhatuhu fi nafsiha wa malihi, mwanamke yule anahifadhi nafsi yake na vile vile anaihifadhi mali ya mume wake. Huyu ni mwanamke ambaye tunayefahamishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndiye mwanamke mcha Mungu, ndiye mwanamke ambaye ni mwema, ndiye mwanamke mwenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine ya hadithi, wala tukhalifuhu fi nafsiha wala maliha, na wala hamuendei mume wake kinyume katika nafsi yake wala katika mali vile vile ya mume wake haiendei kinyume. Rawahu al-Haytami fi al-Ifsahi an ahadithi nikahi, utakwenda kuipata kwa nambari 29. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa innama, na hakika si vinginevyo, antakuna tayyibatan, mwanamke anatakiwa awe ni mzuri, tayyibatan fi malbasiha, awe ni mzuri katika mavazi yake, yani mavazi ambayo yanatambuliwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni mavazi ambayo yanastiri mwili wake, yanahifadhi mwili wake, ndiyo mavazi ambayo anayoyataka Allah jalla fi ula na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mwanamke mzuri ni yule ambaye mavazi yake yatakuwa yanaendana na sheria ya Allah jalla fi ula. Tayyibatan fi kalamiha, awe ni mzuri katika maongezi yake. Wakati anayazungumza maongezi yake au mazungumzo yake, ni yawe mazungumzo ambayo yanajiepusha na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, yanajiepusha kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayyibatan fi nafsiha, awe ni mzuri katika nafsi yake, muonekano wake wa ndani unatakiwa mwanamke yule uwe mzuri katika ulimwengu huu. Tayyibatan fi harakatiha, vile vile awe ni mzuri katika haraka zake, katika mwenendo wake mwanamke yule anatakiwa uwe ni mzuri. Tayyibatan fi sakaniha, awe ni mzuri vile vile katika kuishi katika nyumba ya mume wake mwanamke huyo. Tayyibatan fi isharatiha, lakini pia awe ni mzuri katika ishara zake mwanamke kama huyo. Wa inna hadhihi tayyibata, na hakika ya huu uzuri wa mwanamke, allati takunu fiha, ambao kwamba unaotakiwa kuwa ndani yake, dhahiran wa batinan, nje na ndani ya moyo wake au nafsi yake, tanakisu bisururi ala nadhiri ilaiha, unavutia muonekano ule furaha kwa mwanamume pindi anapomwangalia mwanamke kama yule. Mwanamke ambaye atakuwa ni mzuri upande wa nje yake na upande wa ndani yake, huwa unampelekea mwanamume kupendezwa na mwanamke kama yule. Anapomwangalia mwanamke kama yule huwa anafurahishwa naye. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, walaysa maana tayyiba, na wala sio maana ya uzuri, antakuna bari'atan fi jamaliha, awe anameremeta, awe anawakawaka katika uzuri wake mwanamke huyo, hapana. Wala faiqatan fi husniha, wala sio kwamba uzuri wake unatakiwa uwe juu zaidi kuliko wanawake wengine. Wa innama takunu jamilata tab'i, hakika si vinginevyo mwanamke anatakiwa awe na tabia nzuri, mwanamke anatakiwa awe na muonekano mzuri. Hasanatal batini, uzuri wa ndani ya nafsi yake. Tayyibatan nafsi, anatakiwa awe na moyo uliokuwa safi, nafsi ambayo iliyokuwa safi. Fahadha huwa aljamalu alhaqu, huu ndio uzuri wa kweli ambao anaotaka Allah jalla fi ula. Lianna kathiran minan nas, Kwa sababu wengi miongoni mwa watu yaqisu al-umura kama huwa fil ghina, wanavutiwa na mambo kama ilivyo katika utajiri. Watu wengi wanavutiwa na baadhi ya mambo kama wanavyovutiwa na utajiri. Kila mmoja leo anakimbilia katika ulimwengu huu, lengo lake awe na fedha, lengo lake awe na mali. Sasa leo baadhi ya watu wanavutiwa na mambo mazuri kama haya, mfano wake ni mali. Kathiru minan nas, wengi miongoni mwa watu, yahsabu anna alghina, wanadhania kwamba utajiri imtilaku lamwali bikathratiha, ni kumiliki mali kwa wingi wake. Wengi wanaona ya kwamba huu ndio utajiri. Wa hadha fahmun khata'un, na hii ni fahamu mbovu, au huku ni kufahamu kubaya. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, laisa alghina, sio utajiri, an katharati al-aradhi, kuwa na mali nyingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anadhihirisha kwenye maneno yake matukufu, anatufundisha ummati wake, anatufundisha wafuasi wake ya kwamba kuwa na mali, kuwa na mali, kuwa na mali sio kumiliki majumba mengi, sio kumiliki mashamba mengi, sio kumiliki kila aina ya mambo yaliyopo katika ulimwengu yanayohesabika ni mali. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innamal ghina ghina nafsi, hakika si vinginevyo utajiri ni utajiri wa nafsi. Vipi mtu anakuwa na utajiri wa nafsi? Alqanaatu, anatakiwa awe na sifa ya kukinai, anatakiwa awe na sifa ya kutosheka, anatakiwa awe na sifa ya kuridhika. Atakapokuwa na sifa ya aina hii, hatoweza kuwa na nguvu kumtolea macho yule aliyekuwa nacho. Yule ambaye kwenye ulimwengu anahesabika yuko na fedha, yuko na mali, hatomtolea macho. Kwa sababu gani? Ametosheka na kuridhika kile ambacho Allah jalla fi ula amempa. Huu ndio utajiri ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anaokusudia katika maneno yake. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 6446. Muslim kaipokea kwa nambari 1051. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 210. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fakathirun minan nas, wengi miongoni mwa watu, yakisu almasaila, wanavutiwa na mambo, wayajalu alhasana qabiha, wanakwenda kulifanya zuri kuwa baya, walqabiha hasana, na lile baya kuwa zuri. Wengi watu wanavutiwa katika masala hayo, wengi watu wanachanganyikiwa katika masala hayo. Lile jambo ambalo kwamba ni baya, ni ovu, ambalo kwamba linamchukiza Allah jalla fi ula, kwa sababu amelipenda kwenye nafsi yake, anakwenda kulifanya ni zuri. Lakini lile jambo ambalo kwamba la kumridhi Allah jalla fi ula, yeye ambalo halipendi, analikasirikia, analigeuza jambo lile kuwa baya. Watu wengi wako katika hali hii. Wa kathiru minan nisa, na wengi miongoni mwa wanawake, takunu hasanata almadhhari, wanakuwa ni wazuri unapowaona katika nje ya mili yao. Wanawake wengi ukiwaangalia kwa nje, ukiwaangalia kwa mandhari ya nje, wanaonekana wanawake wale ni wazuri. Jamilata tal'a, unawaona wana muonekano mzuri katika mili yao. Bahiyata sura, wana sura nzuri ambazo ni za bashasha za kutabasamu. Wa hiya muntawiyatun ala nafsin khabitha, Lakini wanawake wale wamezungukwa na nafsi ambazo ni chafu, nafsi ambazo za kumkasirisha Allah jalla fi'ula. Na hii ndiyo hali halisi leo. Unapowaangalia wanawake wale ambao tunaooa leo, kimtazamo wa dhahiri, kimtazamo wa nje, unaona hakuna malaika kama wao, hakuna wanawake wa peponi kama wao. Lakini njoo kwenye nafsi zao, wanawake wale ni wachafu, hakuna mashetani kama wao. Hawa ndio wanawake ambao tupo nao katika zama zetu hizi. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, falnarju ila lubbi almawdhu'i, naomba turejee katika kiini cha maudhui yetu. Wa hiya sifatu almar'ati saliha, nazo ni sifa za mwanamke aliyekuwa mwema, mwanamke ambaye ni mcha Mungu. Tukiangalia sifa ya kwanza ya mwanamke ambaye ni mcha Mungu, mwanamke ambaye ni mwema, mwanamke ambaye anamjua Allah jalla fi ula, tibatul batini, anatakiwa mwanamke yule awe na uzuri wa ndani, uzuri wa ndani ya nafsi yake, ndani ya moyo wake, ndiyo mwanamke ambaye ni mzuri, mcha Mungu. Fatibatu laysat bidhahiri, uzuri wa mwanamke sio muonekano wa nje. Ukamuona mwanamke ambaye ana rangi nzuri, mwanamke ambaye ana shepu nzuri, mwanamke ambaye ana sura nzuri, ana nywele nzuri, ukaona huyu ndiyo mwanamke wa kumuoa, huyu ndiyo mwanamke wa kumuweka ndani ya nyumba. Uzuri huo ndugu yangu katika imani ni uzuri feki, sio uzuri ambao unaotakiwa kisheria. Wa innama tibatu, na hakika si vinginevyo uzuri wa mwanamke, tibatul batini, unatakiwa uwe ni uzuri wa ndani. Fatanakisu tibatul batini ala dhahiri, utapelekea kushawishi uzuri wa ndani wa nafsi ya mwanamke, ule uzuri ambao kwamba unaotakiwa nje ya mwili wake. Uzuri wa ndani ya nafsi ya mwanamke ndio utapelekea kuushawishi ili upatikaniwe uzuri wa nje ya mwanamke kama yule, hata yasira tayiban, mpaka mwanamke yule awe ni mzuri, awe ni mcha Mungu. Fayasiru dhahiru tayiban, na atakuwa nje yake ni mzuri fi lafdhi, kama watu wanavyozungumza. Lakini kwa muonekano tu wa nje hauwezi kusema mwanamke huyu ni mzuri. Kaumbwa na Allah jalla fi ula vizuri, kwa sababu Allah ashasema lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa zuri. Na mwanamke kafanywa mzuri kwetu sisi wanaume ili tushawishike tuweze kuwaoa wanawake kama wale. Lakini katika kushawishika na wanawake kama wale, usiwe ni uzuri wa nje. Akicheka akuvutia, akitabasamu akuvutia, shepu yake ya kuvutia, mandhari yake ya kuvutia. Sio uzuri wa aina hiyo. Uzuri unaotakiwa kwa mwanamke ni uzuri wa nafsi yake. Unapopatikana uzuri wa nafsi yake mwanamke yule, utaweza kushawishi mwili wake kudhihirisha ule uzuri ambao upo ndani ya nafsi yake, na kudhihirisha uzuri ambao uko ndani ya nafsi yake, mwanamke yule atakuwa ni mcha Mungu, anamuogopa Allah jalla fi'ula. Lakini leo ukimuona mwanamke ni mzuri nje, lakini matendo anayoyafanya ni matendo ya kumuudhi Allah jalla fi'ula, tambua ndani ya nafsi ya mwanamke huyo ni mchafu, mwanamke huyo ni shetani, ni mwanamke ambaye hamjui Allah jalla fi'ula. Hiyo ni sifa ya kwanza ya mwanamke. Mwanamke anatakiwa awe ana sifa ya uzuri wa nafsi yake. Athania, tukiangalia sifa ya pili, ta'atu zawjati ala zawjiha, ni mwanamke kwenda kumtii mumewe. Mwanamke mwenye sifa ya pili ambaye ni mzuri katika ulimwengu huu, katika dunia hii, Ni yule mwanamke ambaye ana sifa ya kumtii mumewe, ana sifa ya kumsikiliza mume wake. Wa idha amaraha ata'atuhu, na pindi mume wake anapomuamrisha mwanamke huyo huwa anamtii. Idha amaraha biamrin la yukhalifu ash-shar'u, lakini ni pindi anapomuamrisha jambo ambalo halipo kinyume na sheria. Mwanamke ambaye ni mcha Mungu, mwanamke ambaye anamjua Allah jalla fi ula, ni yule mwanamke ambaye akiamrishwa na mumewe jambo ambalo kwamba ni la kisheria, anamtii mume wake kama yule. Huyo ndio mwanamke ambaye ni mzuri. Almar'atu saliha, mwanamke aliyekuwa mwema na mzuri, la tujibu fi amrin yukhalifu shar'a, hawezi kutekeleza amri ya mumewe ambayo inakwenda kinyume na sheria. Fa innahu la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, kwa sababu hakuna kumtii kiumbe katika kumuasi yule aliyeumba. Sawa, mwanamke katika mambo ambayo yatakwenda kumuingiza katika pepo ya Allah jalla fi ula ni kumtii mume wake, lakini haina maana ya kwamba kumtii mume wake amtii mpaka katika yale ambayo ya kumuudhi Allah jalla fi ula, yale mambo ambayo yanamkasirisha Allah, Allah aliyoyaharamisha, mwanamke yule hafai kumtii mumewe, anatakiwa amtii Allah jalla fi ula kama anaitaka pepo ya Allah mwanamke kama yule. Hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, idha sallat almar'atu khamsaha, pindi anaposwali mwanamke swala zake tano, ikawa anaswali kama Allah jalla fi ula alivyomuamrisha mwanamke yule, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani mwanamke kama yule, kama inavyotakiwa na Allah jalla fi ula, wa hafidhat farjaha, na akahifadhi uchi wake, akalinda tupu yake, ikawa hayuko tayari kwenda kuziniwa kinyume na mume wake. Wa ata'at zawjaha, na akamtii na mume wake, dakhalatil jannata, ataingia peponi mwanamke kama huyo. Haya ni mambo ambayo mwanamke akiyafanya basi moja kwa moja ameipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hebu tuangalie kwenye majumba yetu. Je, wanawake ambao tuliowamiliki, je, wanawake ambao tuliowaoa, sifa hizi nne zinapatikana? Jiulize, mke wako anaswali swala tano ndani ya nyumba yako? Jiulize mke wako, je, anafunga mwezi wa Ramadhan? Jiulize mke wako anahifadhi na kulinda tupu yake ama uchi wake, ikawa hakuna mwanamume mwingine ambaye anaijua ladha ya mwili wa mwanamke yule isipokuwa wewe mume wake? Je, muangalie mke wako anakutii wewe katika yale ya kumridhisha Allah jalla fi ula, au yuko kinyume na maamrisho ya Allah jalla fi ula? Ikiwa mwanamke atakuwa na sifa ambazo zimetajwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema mwanamke huyo ni peponi. Bali kwenye riwaya ya hadith Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema ya kwamba siku ya Kiyama ataambiwa mwanamke yule achague mlango wowote wa pepo anaotaka kuingia. Lakini leo wake zetu, wanawake wa leo, wanawake wa kisasa wapo kinyume na sifa hizi nne za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwanamke ambaye ni mzuri ni yule mwanamke ambaye atakuwa na sifa ya kumtii mume wake katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayaridhia. Fakad thabata fil hadith, kwani hakika imethibiti kwenye hadith, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumuasi aliyeumba. Mwanamke yule Mume wake lau mathalan, natoa mfano, mume yule labda pengine anakunywa pombe, mume yule labda ni mraibu, anakula mugokaa au mairungi, akaweza kumwagiza mke wake kwa sababu ni mke wake, akamwambia nenda kaninunulie kitu fulani kwa mtu fulani. Mwanamke yule hafai kumtii mume wake, akamkasirisha aliyemuumba ambaye ni Allah jalla fi'ula. Lakini je, leo lawezekana? Ikiwa sisi wenyewe ambao ni wanaume tuna shaka ya kwamba mugokaa ni haramu au mairungi ni haramu, vipi mwanamke yule atajua hichi ni haramu akatae kumtii mume wake katika hilo? Wapenzi katika imani, kullu muskirin haram, kila kinacholewesha ni haramu, na kila ambacho ukila kwa wingi cha kulewesha, basi hata uchache wake pia kinakuwa ni haramu ukinywa kama akikulewesha. Kwa hiyo wapenzi katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kwenda kumtii kiumbe katika yale mambo ambayo Allah jalla fi ula ameyakataza, ukaweza kumfurahisha kiumbe chengine. Hadithi hii ni sahihi, kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7520. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.